President William Ruto's proposal of 6% minimum wage increment during the Labor Day celebrations at Uhuru Gardens in Nairobi. Our reporter Felix Wanjala with that report.
President William Ruto addressed workers during the Labor Day celebrations at Uhuru Gardens in Nairobi. The head of state emphasized the importance of enabling workers through wage increment.
Kwa sababu tumekuja hapa katika mkutano huu wa wafanyikazi, na mimi pia ni mfanyikazi kwa sababu nimeajiriwa na Wakenya, na nimekuja hapa kuungana na sisi wote, serikali, FKE na shirika ya wafanyikazi.
Ruto has assigned Cabinet Secretary for Labor Florence Bore a task to discuss with the required committee to ensure there is increment wages by 6% for the low earners in the country.
On issue of additional to low income earners, wale watu wa chini, kuongeza 6% on their salaries. Hiyo ni sawa, hiyo ni pendekezo mzuri. Kwa hii issue ya madaktari kwenda mgomo, madaktari warudi kazini, watu wanaumia. Warudi kazini juu tukienda hata private, NHIF saizi haifanyi kazi. So we are paying the high amount of bills hospitali.
In efforts to foster labor disputes, including doctor strike, the head of state directed doctors to go back to work as many citizens struggle to get services across the country.
Na ndio nawauliza hata madaktari wetu, tumeweka kwenye meza yale serikali iko tayari kufanya. Kati ya mambo nafikiri 19, serikali imekubali mambo 17.
Mimi kwa upande wangu, upande wa serikali, kuchukua madaktari wetu, hasa sisi kama Wakenya halisi, tuchukue madaktari wanaenda kufanya kazi siku ya Labor Day. Labor Day serikali madaktari wametarajia kwamba kuna kitu ambayo watapata siku ya Labor Day ili wapate nguvu ya kusherekea, na ile hali serikali yetu inakuwa pia kuwa mkono gamu kwa upande ya madaktari. Mi kwa upande wangu kama mwananchi, upande wangu sasa hivi mimi naweza shauri tu madaktari kuenda kazi, hatukatai, ili hali kitu ya kwanza katika upande wangu mshahara kwanza mbele, ndiposa sisi tufate. Asiwezi enda kufanya kazi na ili hali sina kitu ambacho naweza kujisaidia nacho katika upande wangu.
President Ruto stressed the importance of adhering to court orders, asking doctors to end the ongoing strike. Felix Wanjala, News Outlook, Tandao TV.